Vitu gani vinawafanya viongozi wengi washindwe kujaribu? Ni hofu. Mtu anaogopa kwamba bwana, nikifanya hiki kitu bwana watu watanisema, au nikifanya hiki kitu kina gharama kubwa nitashindwa kufika mwisho. Nikifanya hiki kitu bwana, hakuna mtu ambaye amewahi kufanya, nikifanya hiki kitu kitashindwa kupokelewa. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hofu ndio inakufanya usifanye mambo makubwa. Lakini kama utakuwa na uthubutu unaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu tuchukulie kwenye pointi ya kusema watu watakusema. Watu watakusema ukifanikiwa, watu watakusema usipofanikiwa. Kwa hiyo ni afadhali watu wakuseme ukiwa unafanikiwa kuliko watu wakuseme ukiwa hufanikiwi. Ni afadhali watu wakuseme ukiwa unajaribu kuliko watu wakuseme ukiwa hujaribu. Pana mtu mmoja aliwahi kusema kwamba askari yoyote huwa anapigwa risasi kifuani, sio mgongoni. Kwa lugha nyingine, anapigwa akiwa anapambana, sio akiwa anakimbia. Kwa hiyo ukifanya mambo makubwa kwenye uongozi watu watakusema tu, na usipofanya jambo lolote watu watakusema. Kwa hiyo ni vizuri watu wakuseme ukiwa unafanya mambo makubwa. Kwa ukiwa kiongozi, jifunze kuthubutu, jifunze kujaribu. Lakini muda mwingine unaweza kusema watu watalipokea hili jambo, jambo labda linahusisha fedha nyingi. Nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba pana mtu mmoja ni kiongozi mkubwa kidogo, aliwahi kusema kwamba kiongozi ni yule ambaye anawachukua watu kuwapeleka wanakotaka. Lakini kiongozi bora ni yule mtu ambaye anawapeleka watu mahala wanakotakiwa kuwa, hata kama yamkini hawakutaka. Kwa sababu huyo ndo anakuwa kiongozi bora. Kwa hiyo usiogope kwamba watu watalipokeaje. Jifunze kujaribu, jifunze kusubutu. Mafanikio makubwa yako kwenye kusubutu. Sawa? Unaweza kuwa una hofu gharama. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kitu chochote ambacho Mungu anakiweka ndani yako kama mbegu ya kukifanya, Mungu anakuwa ameinua watu wa kukusaidia. Si umenielewa eh? Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Ezra unakutana na mfalme anaitwa Mfalme Koreshi. Ilikuwa ni kipindi ambacho kina Ezra wanatakiwa kurudi kujenga huku. Walikuwa na maono makubwa sana ya kurudi kuijenga Yerusalemu ambayo ilikuwa imeharibiwa zamani na ufalme wa Babeli. Lakini katikati ya kufanya hivyo alikuwa anahitaji gharama kubwa sana. Na unaona moja kati ya mambo ambayo Mungu alikuwa anayafanya ni kuwainua watu waliobeba hivyo vitu, waliobeba maono ya fedha za kuwasaidia wana wa Israeli. Na moja kati ya watu ambao Mungu aliwainua ni Mfalme Koreshi. Hakuwa Myahudi lakini Mungu akamuinua. Kwa hiyo unapotaka kuthubutu, Mungu huwa ana uwezo wa kuwainua watu wa kukusupport kwenye kile ambacho unakifanya. Pana mtu mwingine anaitwa Yoshua. Yoshua alikuwa na kazi ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka pale Yordani ambako alikuwa amefikishwa na Moses kuwapeleka katika nchi ya Kanani. Na tayari kulikuwa kuna ripoti ya nchi ya Kanani ilivyo kwamba nchi inakula watu, nchi na watu wakubwa, majitu. Lakini na Yoshua alianza kuogopa. Mungu akamwambia kitu kimoja Yoshua kikubwa sana. Akamwambia Yoshua, wewe hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa wewe ndiye utakayewalisisha watu wa nchi. Mungu alikuwa anamwambia nini Yoshua? Mungu alikuwa anamwambia Yoshua kwamba unahitaji kuwa na uthubutu. Ukifuatilia mambo yote ambayo kina Yoshua aliyafanya kwenye uongozi wake ni mambo ambayo yalikuwa yanahitaji uthubutu. Yoshua alisimamisha jua. Hakuna mtu ambaye amewahi kusimamisha jua tangu dunia inaumbwa. For the first time Yoshua anakuja kusimamisha jua. Kwa kwenye uongozi wako ukiwa una moyo wa kuthubutu utafanya vitu ambavyo hakuna mtu mwingine ambaye amewahi kuvifanya. Lakini wewe utaweza kuvifanya kwa sababu una ile kuthubutu. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri sana kama kiongozi uwe na uwezo wa kuthubutu. Sasa sijafahamu wewe mwenzangu kwenye uongozi ambao Mungu amekupa nafasi ya kutumika unakwama eneo gani? Ni kitu gani kinakukwamisha kuthubutu?